Climax.
Yes.
Classic Wear Sports Wear. Sio hivyo, Classic Sports Wear Kigamboni. Na tumeona Mzalendo ana uzi mpya kabisa.
Yeah.
Mimi kuja tukasema uzi ni mkali sana. Kumbe mmehusika ndugu yangu.
Climax kwa Kigamboni nzima, nimetawala Kigamboni nzima kwa sababu napenda kuona watu wanavyofanya mazoezi. Mazoezi ni kitu ambacho kinawakutanisha watu mbalimbali. Lakini nashukuru Mungu, bwana Mzalendo amekuwa ni mtu ambaye ananisapoti sana. Yes. Hadi yes.
Mamisi Lala.
Mamisi wote nimekuwa nikiwavalisha nguo za mazoezi, nguo za kuogea. Yes.
Waambie huyu ndo Climax, mtu mwenye nguo zake za maana, gym zote ana control hapa mjini.
Yeah, Kigamboni nzima.
Tukubali sana.
Kigamboni nzima mtu akitaka tu kwenda gym anaambiwa kwamba unataka nguo za mazoezi, piga namba hiyo hapo ya Climax. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yes, kwa sababu naona wanapenda vitu vizuri. Wanaona kuna nguo nyingi, kuna watu wengi wanafanya biashara, lakini akipata nguo yangu nampa warrant kabisa kwamba nenda, ikichanika katikati ya mazoezi njoo unishtaki. Kwa hiyo wanafanya vitu vizuri, wanapendeza, kwa hiyo kila mtu anapenda kwenda mazoezini. Sio tu kufanya mazoezi, pia ni outing. Kuna watu wanafanya mazoezi wana nguo mbili au nguo moja. Akienda mazoezini akirudi anafua. Kesho anaona uvivu kurudia. Wengine wanaona aibu kwa sababu ana nguo chache. Wale ambao wanafanya mazoezi na nguo nyingi wanapata hamasa ya kurudi mazoezini kila siku. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wenye gym pia wananielewa, wananisapoti kwa sababu nawasaidia watu wao kupenda mazoezi kila siku. Yeah.
Hii biashara ulianza lini?
Biashara nilianza kipindi cha corona ilivyoanza. Yes, nilikuwa nafanya biashara nyingine, lakini baada ya corona nikaona watu wengi wanashawishiwa kwenda kufanya mazoezi ili kujiepusha na corona. Na mimi nikaichukua hiyo fursa, nikaamua kuitumia. Kwa nini nisiuze nguo za mazoezi? Kwa sababu kuna watu wanafanya mazoezi na nguo za kawaida. Cotton ukifanya mazoezi inakuathiri, haikusaidii. Kwa hiyo nikaona acha nifanye hichi kitu, na corona pia ikanisaidia, nikaamua kuitumia vizuri. Kwa mpaka leo namshukuru Mungu, mwitikio mkubwa, watu wenye majimu mengi, watu wenye mabonanza mbalimbali wananiita na wauzia watu wao, watu wenye swimming pool kama hivi, nikiona sehemu fulani kuna mabonanza na nini, najiingiza wenyewe pia wengine wananiita. Namshukuru Mungu, support ni kubwa.
So far sasa hivi unaoifanya kwa ukubwa gani baada ya mafanikio hayo?
Nataka kutoka nje ya Kigamboni kwa sababu sasa hivi nimeishika Kigamboni. Sasa nataka nianzishe mabranchi tofauti kila wilaya ili kila mtu aweze kuisupport Climax. Yes, kwa hiyo naamini baada ya Kigamboni nzima kuwavalisha, sasa naanza kutoka na nje ya Kigamboni kwa sababu najua Dar es Salaam nzima watu wanapenda kuoga, kuogelea, wanapenda outing, wanapenda kwenda nini, kuvaa nguo za business. Yes. Nilikuwa nafanya business, nilikuwa pharmacy, nilifanya biashara ya dawa, lakini baada ya muda nikajiingiza kwenye online business na ni biashara ambayo nimekuwa nikiipenda na natumia pia hata biashara yangu kutumia online. Kwa hiyo naona ni kitu rahisi sana kuwafikia wateja wangu. Yes.
So far umekuwa na unahitaji kukua zaidi. Unapatikanaje watu wakupate za namba za simu, ofisi na nini?
Mitandao yote hasa Instagram napatikana Climax Classic Sportswear. Lakini namba zangu za simu zipo 0753754477. Kuna 0678754477. Yes.
Sasa una lolote kwa vijana ambao wanasubiria ajira?
Kiukweli imekuwa tatizo. Kuna watu wanamaliza vyuo, wanamaliza elimu zao, wanaamini kwamba nitaajiriwa. Shule tunasoma, wengi wamesoma, lakini wanapotoka pale wanafikiria mimi nitaajiriwa. Hicho ndio kitu ambacho kinawaathiri. Biashara zipo kila siku, huwezi kuwa bilionea kwa kufanya ajira. Hakuna mwajiriwa yoyote, labda Google. Google ndio ina bilionea mtu mkubwa ambaye ameajiriwa na analipwa mshahara. Ukiachana na Google hakuna bilionea yoyote ambaye ameajiriwa anatambulika kwenye bilionea. Kwa hiyo na washauri wafanye biashara. Biashara zipo nyingi, ni wewe tu kuamua kuwa mbunifu. Unaweza kufanya biashara ya kitu chochote na ukafanikiwa, kwa sababu biashara ziko nyingi.
Asante sana.
Asante sana. Karibu sana.